Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Wekundu wa Msimbazi wapo kwenye kipindi kigumu, mashabiki, wanachama, viongozi, lakini pia kocha Abda Benchika akiwa haelewi ni wachezaji gani atakaowatumia ili waweze kupata matokeo na kutimiza malengo ya klabu ili kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa ndio kombe pekee ambalo limesalia mikononi mwao kuweza kulipambania, lakini bado wapo nyuma zaidi ya alama 7 dhidi ya Young Africans, licha kuwa wanacho kiporo dhidi ya Young Africans. Tarehe 20 watakuwa na dabi ya Kariakoo. Sasa basi, baada ya matokeo mabaya na mwendelezo wa performance mbaya kwa wachezaji wa Simba Sports Club, mashabiki na wanachama wameomba kwa tajiri Mohamed Dewji ili waweze kutoa pesa kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao wanaendana na hadhi ya Simba Sports Club. Tajiri anasema jukumu langu ni kutoa pesa za usajili na sio kufuatilia wachezaji wanaosajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdak Benchika amefanya mazungumzo na rais wa heshima ambaye pia ni mwekezaji klabuni hapo Mohamed Dewji Mo na kumweleza kuwa baadhi ya wachezaji waliosajiliwa ikiwa hawana kiwango bora cha kuichezea Simba Sports Club. Baada ya kupewa taarifa hiyo, Mohamed Dewji Mo akasema kwamba jukumu lake ni kutajiwa kiasi cha fedha anachotakiwa kutoa kwa ajili ya usajili na sio kumfuatilia mchezaji kama ataisaidia timu au la. Swali linarudi kwa tajiri mwenyewe ya kwamba je, anawezaje kutoa pesa pasipo kujua pesa zinakwenda kufanya nini? GSM hawa mbona yeye huwa anatoa pesa kwa injinia, injinia anafuatilia mwanzo mwisho. Ni wakati wa Simba Sports Club kuzinduka na kumuona kama Mo Dewji ni mtu ambaye anatumia pesa zake kuweza kujibrandi na kujitangaza na kunufaika peke yake, huku akiiacha Simba ikiendelea kuzalilika. Licha kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia mafanikio ya Simba Sports Club, haiondoi heshima ya kwamba Mo kama kipindi hiki cha hivi karibuni ameitelekeza Simba Sports Club. Achana na hizo taarifa, inaonekana kabisa kwamba matajiri wa hizi timu za wanazodhamini hapa Tanzania wanakuwa na mieyusho kweli kweli. Pia taarifa nyingine ni kwamba Zesco United wanamtaka Aubin Kramo in Clamo, wanakaribia kusaini naye mkataba winga huyo wa zamani wa ASEC Mimosas ambaye yupo Simba Sports Club. Zesco wanamhitaji Aubin Kramo kwa mkopo wa mwaka mmoja kutoka Simba Sports Club, lakini mkopo huo ukiwa hauna chaguo la kumnunua moja kwa moja. Makubaliano binafsi kati ya klabu na mchezaji tayari yameshafikiwa, ni yeye kwenda kujiunga na Zesco United ya Zambia, lakini atakuwa hana kipengele cha kununuliwa moja kwa moja na klabu ya Zesco United, bali atarejea Simba Sports Club pale ambapo wataona ameimarika kwa kiwango na performance nzuri, na sasa baada ya kuwa amekaa nje kwa kipindi kirefu akisumbuliwa na majeraha. Je, we kama mwana Simba, nini maoni yako? Tuandikie chini ya comment section hapo, lakini nikusii tu kama huja subscribe basi uendelee kusubscribe Choice Sports ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo.